Kwa muumini ambaye ana mahusiano na mtu mwingine aliye na ndoa, lakini anashiriki kikamilifu katika shughuli za kikanisa ikiwemo jumuiya ndogo ndogo pamoja na michango, akifariki anapatiwa huduma? Hapana. Jibu la kwanza kabisa, hapana. Matendo yetu ya kiimani sio kutoa michango peke yake. Matendo yetu ya kiimani sio kushiriki jumuiya ndogo ndogo peke yake. Matendo yetu ya kiimani yanahusiana na maisha ya mtu kiujumla, namna anavyoishi, anapokea masakramenti au anashiriki vipi kazi za kanisa, anatoa mchango vipi kwa ajili ya kueneza imani ya kanisa. Yale yote yale ndio kanisa linakaa na kutazama. Ndio maana mtu akifariki, wa kwanza kuleta habari kwa paroko au kwa padri kwamba huyu mtu anahitaji mazishi, ibada ya mazishi, ni viongozi wa jumuiya ndogo ndogo, kwa sababu wale ndio wanaomfahamu yule mtu kwa undani. Kwa hiyo hata kama awe anatoa michango vipi, hata awe anakuja kanisani kila siku asubuhi, mchana na jioni kama dozi, kama hashiriki masakramenti, na inakuwa wazi kabisa na jamii inajua kwamba anaishi na mwanamke lakini hajafunga ndoa, au anaishi na mwanaume lakini hajafunga ndoa. Ilitokea Songea, nadhani ni mwaka huu, kama sio mwaka huu, mwaka jana mwishoni, tuliona yule dada ambavyo alikuwa amefariki, wakamuita padri kwenda kuzika. Padri akasema huyu alikuwa hashiriki masakramenti, alikuwa anaishi na mwanaume. Watu wakaanza kulayoti, oh, padri amemnyima mazishi. Lakini kiuhalisia yule mama alikuwa anatoa michango, anaenda jumuiani, anakuja kanisani, lakini alikuwa anaishi na mwanaume bila kufunga ndoa. Kwa hiyo tu kinakuwa ni kikwazo kwa yeye kupata huduma ya kanisa, huduma ya mazishi. Inaletaga mzozo sana, kwa sababu waamini wengi tunadhani kwamba kwenda kanisani, jumuiani na kutoa michango inatosha wewe kupata huduma za kiimani. Haitoshi, unapaswa kushiriki pia masakramenti.